Asante. Nizo. Samahani, mimi naomba niondoke. Kusema ukweli nimekosa amani kabisa toka nimeingia humu ndani. Alafu na jinsi nilivyo na haya mazingira najiona kabisa na kosa kabisa confidence. Naomba niondoke. Siku nyingine nitakuja.
Vai, mbona unakuwa hivyo tena jamani? Eh? Wewe huoni kama nimekuheshimisha? Nitaka nikupeleke hoteli. Umekataa. Umesema wewe ni mke wa mtu, macho ya watu. Nikakwambia uje kwangu nako ukagoma. Ukasema aibu, watu wengi watakuwepo. Sema okay. Nimekuleta huku chimbo. Hakuna mtu yote anayekujua. Alafu tena unataka tuondoke jamani. Hebu acha hivi bwana.
Yaani nimekosa amani kabisa. Naomba tu tuondoke leo, afu hiyo siku nyingine yoyote nitakuja. Kidogo hata nitakuwa na amani yani.
Mimi najua hofu uliokuwa nayo. Ila naomba nikuombe Vai. Tukae japo kidogo tuzungumze, zini tutaondoka.
Lakini hatutachukua muda mrefu, si ndio?
Kuwa na amani.
Na hatutafanya chochote.
Wala usijali kwa hilo.
Sasa mbona unanishika kati tumekubaliana tutafanya chochote?
Vai. Unajua toka tumetoka huko tumekuja hapa kwa jambo moja tu. Sasa mbona unabadilika tena jamani? Sikiliza Vai, mimi sio muuni. Na unavyofikiria hivyo ni tofauti na nilivyo. Mimi najua hofu yako. Na hii ni kwa mwanamke yoyote yule. Lazima awe na hii hofu kwamba utakapofanya tendo basi mimi nitapotea. Hapana. Mimi siwezi kuwa hivyo Vai. Hebu tutengeneze basi huu msingi wa mahusiano yetu. Alafu sex sio kitu kibaya. Mimi ni mpenzi wako Vai. Sasa tuna tofauti gani na watu wa nje? Ambapo wewe ukipita watakuona hivyo ulivyo na mimi nakuona hivyo ulivyo. Mimi nataka nikuone mpaka vya ndani Vai. Hem, niamini au nipendi?
Nakupenda.
Sasa kama unanipenda mbona unakuwa hivyo Vai?
Okay. Naomba shuka.
Sasa shuka nini tena jamani?
Nataka nikabadilishe nguo. Yaani mimi siwezi nikabadilisha nguo mbele yako hivi unanitazama. Ngoja niende osha.
Vai bwana.
Shule inayofunza mema na mabaya, wajuaji na wapumbavu wa dunia.